Hali gani mtazamaji wa VOT Media, karibu ndani ya News Updates. Na odha wako wa siku ya hii leo ni mimi Latifa Leonard binti wa Kita, na leo tunaangazia huko nchini Burkina Faso. Kiongozi wa kijeshi nchini Burkina Faso Captain Ibrahim Traore amesema uchaguzi nchini humo sio kipaumbele kwa sasa ikilinganishwa na hali ya usalama, ambapo amesema uchaguzi hautofanyika hadi nchi hiyo itakapokuwa salama na kumwezesha kila mtu kupiga kura. Kwa mujibu wa DW Kiswahili, imeripotiwa kuwa Traore ameyasema hayo katika hotuba yake iliyorushwa moja kwa moja kwenye televisheni ya taifa nchini humo. Kiongozi huyo wa kijeshi ambaye ameahidi kuirejesha Burkina Faso kwa utawala wa kidemokrasia na kufanya uchaguzi Julai mwaka 2024, pia ametangaza mabadiliko ya kikatiba ili kuwakilisha sura ya kitaifa. Wakati Traore alipofanya mapinduzi na kutoa madaraka, alijipa miezi 2 hadi 3 kuimarisha usalama, ila mwaka mmoja baadaye nchi hiyo ya Afrika Magharibi bado inakabiliwa na mashambulizi kutoka makundi ya wanamigambo kutoka nchi mbalimbali nchini humo. Pengine mtazamaji wa VOT Media, nini maoni yako kutokana na mapinduzi ya kijeshi ambayo yamekuwa yakifanywa kwenye baadhi ya nchi za Afrika na baadhi ya majeshi kushika madaraka nchini mbalimbali na kuahidi mambo mbalimbali kufanyika katika nchi hizo ikiwamo maendeleo, mambo ya kidemokrasia na kuahidi mambo mazuri wananchi? Hii ni baada ya kuwaondoa viongozi walio madarakani kukaa muda mrefu zaidi na kutokufanya maendeleo yoyote. Hii ni kutokana na wao sasa. Je, unafikiri mapinduzi ya kijeshi yana msaada wowote katika kuleta maendeleo ya nchi mbalimbali nchini Afrika ikiwemo nchi hii ya Burkina Faso ambayo Traore amekuwa akishikilia sasa tangu alipofanya mapinduzi na kuahidi mabadiliko mbalimbali katika taifa hilo? Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Asante kwa kutufuatilia. Kwa mtiririko wa habari kama hizi, usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.